Miaka 66 ya uhuru wa Kongo, naona jumuiya ya Kongo Tanzania imejumuika hapa kuiombea Kongo. Pia jana walikuwa wakifagia mtaa wa Lumumba na leo wameenda kuangalia kituo cha watoto yatima pale Magomeni. Hii kwa Kongo ina maana gani?
Il demande quelle est le sens que vous donnez à la prière qu'on vient de faire ici et toutes les autres activités que les Congolais ont fait à l'issue de 66 ans d'anniversaire de l'indépendance.
Le Congo et la Tanzanie ont été divisés par l'homme blanc.
Kongo na Tanzania iligawanywa na mzungu.
Le peuple congolais et le peuple tanzanien sont un.
Kongomani na Tanzania ni taifa moja.
Tangalia kuko jina Tabora, jina Mayenge, iko hapa Tanzania na iko kule kwetu Kongo. Kuko Kongomani balikufa hapa Tanzania juu ya kugombania Tanzania pendant la Première Guerre mondiale.
Vita vya kwanza vya ulimwengu Wakongomani wenyewe walipigia Tanzania.
C'est pourquoi vous voyez aujourd'hui, les Tanzaniens, les Congolais viennent en Tanzanie, on les accueille comme chez eux.
Ndio kwa maana unaona Wakongomani wanakuja hapa Tanzania.
Kuelekea miaka 66 ya uhuru wa Kongo, jana mmefagia uwanja, mmefagia Lumumba nzima, leo mpo kwenye kituo cha watoto yatima cha Umra Orphan Center. Hii ina maana gani kwenu?
Ukiniuliza ina maana gani utakuwa umekosea. Sema ina heri gani?
Ina heri gani?
Sasa sisi tunatafuta jambo la heri, hatutaki shari. Jana tumefyagia na bado kuna mengi tutakayoyafanya zaidi ya hayo, kwa sababu bado tunajipanga kidogo kidogo ambayo tunayopata sisi tutaendelea kufanya jambo la kheri. Jambo la kuwatizama watoto yatima ni jambo la kheri sana mjomba, ambao Mwenyezi Mungu anasema ukipata mtizame pia yatima.
Yatima.
Mimi siwezi kuchukua leo fungu langu nini nikagawanyana na watu baa. Nitakuja kugawanyana na watoto mayatima hapa na kula nao na kunywa nao na lala nao sehemu moja, unaangalia wanalala vipi, watoto wanasoma vipi, wanakula vipi.
Yatima.
Ni jambo la kheri kwa Mwenyezi Mungu.
Jambo la heri.
Yeah.
Kuelekea sasa miaka 66 ya uhuru wa Kongo hapo kesho inayofanyika sherehe, unawaambia nini jumuiya ya Kongo inayoishi Tanzania na dunia kiujumla?
Mimi naambia dunia ni kusema kwamba na watu wote kusema kwamba waje tusherekee pamoja. Tuko pale Peacock Hotel, gorofani pale kuna ukumbi mzuri, ukumbi bora ambao tutakutana pale, kuna kila kitu kipo. Kutakuwa na mziki na ulinzi pia upo, parking kubwa ipo, ambao watu wote tunaalika watu wote kwa jumla waje pale tukutane, tusherekee miaka 66 ya Kongo. Japokuwa kama Kongo mpaka leo kuna vurugo, hiyo vurugo tunajua kwa siku moja kufuatana na dua za nchi tofauti, hiyo nchi itakuja kuwa salama siku moja. Lakini kwa kuwa sisi tupo hapa Tanzania, tumeishi kwa amani, tutasherehekea pale bila tatizo.
Ndio tatizo.
Yeah, yes. Tunaalika watu wote, hasa nyinyi waandishi wa habari njooni. Tunawataka wote waandishi wa habari mje. Kama mlivyokuwa jana pale ofisi ya CCM Lumumba, njooni hivyo hivyo tusherehekee pamoja hapo Peacock Hotel.
Peacock Hotel.
Tunawasubiri hapo mjomba.
Uhuru wa kweli kwako ina maana gani?
Uhuru kwa mimi mwenyewe nimezalika kipindi cha uhuru. Yaani mimi independence imepita mwezi huu, mwezi ujao na mimi nikawa nimezaliwa.
Umezaliwa.
Sasa angalia umri wangu, mimi ni mzee. Au sio bwana? Katika uhuru wa Kongo na mimi ndio wakati na mimi nimezaliwa. Sasa kwanza mimi nasherehekea uhuru, tena nasherehekea kuzaliwa kwangu mwenyewe. Yeah, kwa mimi nafurahi zote hizi. Yes.
Asante sana.
Shukrani.
Maana gani?
Kwetu ni shukrani ambayo tunamrudishia Mungu kwa kuja kwenye nyumba ya watoto yatima, kwa sababu Mungu ndiye baba wa yatima na mke na baba wa na mume wa wajane. Kwa hiyo sisi tunapokuja hivi manake tumekuja kwenye nyumba ya Mungu kutoa shukrani zetu. Kwa hiyo na hili pia tunaliweka sambamba na siku yetu ya uhuru wa nchi yetu ya Kongo ambayo ni kesho. Kama tulivyotangaza kwamba tumefakia mtaa, tutaenda pia kutembelea mayatima, tumetimiza. Baada ya kutoka hapa tunaelekea kanisani na kuna watu tayari wako kule wanatusubiri kwa ajili ya kuombea nchi ya Tanzania na viongozi wake na nchi ya Kongo na viongozi wake. Kwa hiyo hatuna mengi zaidi, tunachosema kwamba tunafurahi kuwa eneo kama hili, na Mungu anayeona sirini atatubariki na atabariki kazi zote tunazozifanya.
Kuelekea sherehe za kesho miaka 66, unawaambiaje Wakongo waishio Tanzania kiujumla na duniani?
Tunawaambia Wakongo kwamba ile ni kumbukizi kubwa sana ambayo hatuwezi kuisahau.
Yoyote anayejifahamu kwamba yeye ni Mkongomani tunamkaribisha aje kwa ajili ni siku hiyo ya sherehe yetu ambaye ni sherehe maalum kwa Wakongomani wote, hata kwa Watanzania wanaoona kwamba tunaweza tukawa pamoja na Wakongomani ili kusherehekea siku hiyo ya uhuru wao, tunawakaribisha, karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa,
Priez, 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 priez. Priez, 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 priez. Priez, fortement, priez. Asante. Tunakwenda kuomba, tunakwenda kuhitimisha. Tuombe. Mungu Baba yetu, tunakushukuru. Tumesogea mahali hapa kukuwakilisha wewe. Maombi yetu kwa ajili ya nchi ya Kongo, tunatangaza amani idumu, tunatangaza ushindi udumu. Amani ya Kongo tunaidai kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya watumishi wa Mungu wote pamoja na Mheshimiwa Balozi Bwana Jean Pierre Masala ambaye amekusanyika pamoja nasi katika maombi haya. Tunasema maombi yetu yakapate kibali machoni kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunamwombea Mheshimiwa Rais Antoine Felix Tshisekedi, tunaombea pia Mama Samia Suluhu Hassan. Tunapoombea waheshimiwa hawa, tunasema amani ya Bwana ikatawale katika nchi zetu zote. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kutangaza, amen.